Sana itakuwa ni jambo mbaya zaidi. Bwana, hakuna mtu atatoa Ruto kwa kiti, kwa sababu sisi kama Wakenya vijana ambayo wanaona mbele tumesikana mbaya sana. Mtu atatoa Ruto kwa kiti hajazaliwa, na kama atasaliwa, maybe atasaliwa kama Ruto amemaliza tamu yake ya kufanya mambo ya siasa. Number 2, tukiangalia kiundani, kwa nini Raila hajarudi Kenya? Kwa sababu mpango zinapangwa na vitu zinachemuka jikoni. Siasa bado. Tulieni watu wafanye maendeleo. Siasa bado sana, na tutulie. Siasa inapigwa hapa Kenya, ukiona unatoroka. Nasikia kuna watu wengine wametoka wanaenda wanatembea nakimbia, na hao vigogoro wale wametoka pale pale huku Mount Kenya. My friend, mlima imeteremushwa mbaya sana. Hakuna kitu imebaki mlima. Kama mnadhani kuna kitu imebaki mlima, unajichoma. Kwa sababu sisi tunaangalia siasa kiundani. Siasa, angalia siasa ukikompea na mambo ya church. Ukiona watu wa kanisa wameanza kupigana na watu wa politics, uone hapo kuna kitu ndani imefichwa.
Unasikia nani anateta? Unasikia Evans anateta.
Na mimi ile kitu nasema, Wakenya hawajakuwa na macho ya kuona mbali.
Yenye alipiga huyo demu. Ati inafaa nifanyike.
Wanasiasa wanatupima akili sana. Kwanza ama viongozi wenye wametolewa kwa kiti, kwa maviti, wanatupima sana. Sasa ni mzuri tumalizane na hawa watu mapema, na tutamalizana na hawa jamaa kwa njia hii. One, njia ya kwanza, hatutakuwa na mambo ya kubishana na mtu. Juu kama utakuwa unaleta ubishi kwa siasa, hiyo ni kama itakuwa ni kama giza na nuru. Kama utakuwa unabishana na hii team, itakuwa inaletwa na Mr. William Ruto na Raila Amolo Odinga, wewe utakulwa mapema. Kwa nini utakulwa mapema? Hautashinda, utakuwa unashindwa. Hakuna mambo tunaweza kubali ati mtu anatuma pesa ndio apendwe. Raila Amolo Odinga tumependa natural, na ile kitu atasema ndio sisi tutafuata. Akisema ni left, tutaenda left. Akisema ni right, tutaenda right. Siasa ndogo ndogo ya kulipwa pesa ukuje usimame hapa ukitangaza, hiyo jambo hatutakubali hata kidogo. Alafu kitu kingine, mambo ya kuleta babu upiganishe babu na watu, hiyo mambo hatutaki hata kidogo. Babu ako na akili, ni mtu amesoma, anajua kitu anaweza fanya, anajua kitu anaweza tenda. Sasa kupiganisha babu na watu, kulazimisha babu asimame hii, simama hii, hii hatutaki, hii tunataka. Hatutaki kitu kama hiyo. Na kwa machache hayo, nimekuwa mgonjwa, kesho nitaongea nikitengeneza koo.